Yesu ni mwema, hakuna kama yeye. Yesu ni mwema, hakuna kama yeye. Nimesikia habari zako Yesu we. Nimesikia habari zako Yesu we. Umeiguza roho yangu Baba, umeiguza roho yangu we. Umenitengeneza dadie, oh. Umeniunda dadie. Ndiyo maana Yesu we, ninaimba kweli e. Ndiyo maana Yesu we, ninatangaza oh, ya kwamba
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Apostle Steve. Ningependa sana nikusalimie popote ulipo, unasikiliza, unatazama televisheni hii. Naomba leo nikupe neno la Kristo Yesu na ambao limepepa ufunguo wako, na ninaamini ya kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani katika maisha yako, na ninatamani sana nikufundishe jinsi utakavyojua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. How to know God's will in your life. No, some people, they don't know the will of God, how it works on their lives. Most of people, they are struggling. Wengi wanang'ang'ana, wanashindwa jinsi ya kutoka katika jambo fulani, ni kwa sababu mapenzi ya Mungu hayafanyiki katika maisha yao. So watu wengi katika maisha hawajui kutambua jinsi mapenzi ya Mungu yanavyofanya kazi katika maisha yao. Most of people, they don't understand, they really don't know how the will of God is working in their lives. That is why watu wengine wanaamua hadi kwenda kwa waganga kwa sababu hawana hata wise, hawana njia nyingine, maana mapenzi ya Mungu hayafanyiki katika maisha yao. Natamani sana leo nikufundishe kitu, na ninapokufundisha utaelewa ya kwamba jinsi maisha yako yanavyoenda sio sawa, jinsi biashara zako zinavyoenda sio sawa, jinsi ambavyo hata vile watoto wako wanavyoendelea kuishi sio sawa. Na leo ya kwamba utakubali mapenzi ya Mungu yatendeke kwa vitu vyote ambavyo unavyohitaji katika maisha yako. Ikiwa ni ndoa unataka, amini mapenzi ya Mungu yafanyike katika maisha yako. Ikiwa you are poor, allow the will of God to be done in your life in the mighty name of Jesus. Tunaenda kujifunza mambo kadhaa ambavyo msikilizaji, mtazamaji, popote unaponitazama, naamini ya kwamba utanisikia na jina la Mungu Yesu Kristo litabarikiwa na utaenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Now, how can you know the will of God in your life? Utajua aje mapenzi ya Mungu yanatendeka katika maisha yako? Number one, listen to the word of God. Listen to the word of God. If you are not listening to the word of God, the will of God cannot be attracted to your life, because now you don't listen to the word of God. Maybe you are either listening but you are not the doers of that word. Watu wengi wanasikia neno, lakini jinsi ya kutendea hilo neno ili wafanikiwe inawashinda kabisa katika maisha yao. Saa zingine mtu unaweza kuwa uko kanisani miaka mingi sana, lakini uko pale na magonjwa, uko pale hauna hata mke, hauna hata mume, hata wewe mwenyewe haujielewi, haujitambui. Kwa sababu gani? You are not allowing the will of God to be done in your life. Mpendwa, very simple, very simple. Lazima utakubali mapenzi ya Mungu yafanyike katika maisha yako ili ubadilike, ili maisha yako yawe tofauti. Mpendwa, nakuhimiza sana na ninakusihi sana, sikia sauti ya Bwana, sikia neno la Bwana. Number two, you cannot worship God whom you are not listening to. Huwezi abudu Mungu ambaye hata usikii. Huwezi abudu Mungu hata ambaye umuamini ya kwamba anatenda. Before uende mbele za Bwana, amini ya kwamba ni mapenzi ya Mungu maombi yako yajibiwe. Ni mapenzi ya Mungu lile ambalo unalolihitaji kwa moyo wako lifanyike.
Unapoenda mbele za Mungu, unapoanza kuomba, unapoanza kumuita Mungu, amini ya kwamba ni mapenzi ya Mungu yafanyike ili ubadilike na hiyo situation uliyo nayo ibadilike. For example, kuna watu ambao wameishi na wananitazama. Umeishi sana kwa muda mrefu, ulioa mke vizuri, uliolewa na mume vizuri, lakini ilipofika mahali umetamani kuzaa mtoto na huyo mke na huyo mume, imeshindikana. Hata kule kijijini watu wameanza kukuchekelea, kukwambia kwamba wewe hata ni nini, hauna chochote, hata kuzaa uzai, hata ulipoolewa umeleta hasara kwa hii boma. Leo hii nakutangazia mapenzi ya Mungu yafanyike kwa maisha yako, tumbo lako lifunguliwe, uzae watoto, sio mtoto lakini watoto, kwa maana mapenzi ya Mungu yakitendeka kwa maisha yako, hakika maisha yako yatabadilika. Mpendwa, sikia nikwambie, yawezekana fahamu zako zimekosa hata kufikiria. Saa zingine unasema, mimi Mungu alinisahau. No, allow the will of God to be done in your life in the mighty name of Jesus. Kitu ya kwanza, mapenzi ya Mungu ukitaka kujua yanafanyika kwa maisha yako, ama ukitaka mapenzi ya Mungu yafanyike kwa maisha yako, listen to the word of God. Soma hilo neno. After kusoma, patia Mungu masikio ili usikie sauti ya Mungu ni nini nachohitaji. Hiyo sauti ni nini nataka. So usiombe tu kwa sababu watu wanaomba. The problem ya watu wengi ni kwamba wanapoomba wanapiga tu kelele, lakini they don't believe even whom they are speaking to. Yaani hata unapoenda mbele za Bwana hauna mtoto, yaani unaomba kama hutaki huyo mtoto. Mpendwa, ukitaka mapenzi ya Mungu yafanyike kwa maisha yako, listen to the word of God. Now, another one, you must believe. Ukitaka mapenzi ya Mungu yafanyike kwa maisha yako, na ukitaka ama ukijua kwamba mapenzi ya Mungu yanafanya kazi kwa maisha yako, you must believe. Sikia mtu wa Mungu, usianze kuomba kama uamini. Usifanye jambo fulani kama uamini hilo jambo linawezekana kupitia Yesu Kristo. Maana hakuna kitu ambacho unaweza kuomba hakiwezekani, maana Mungu ni muweza. So don't pray if you don't believe. Usiombe kama uamini, maana chochote unachoombea kama uamini, hicho kitu hakiwezi kufanyika. Lolote ambalo unalomuita kutoka kwa Mungu haiwezekani, maana huwezi amini. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu Kristo wakamwambia Mungu, tufunze kuomba vile Yohana alifunza watumishi wake kuomba. Yesu akawaambia, ombeni mkisali hivi: ni Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu jinsi tunavyosamee wanavyotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Hiyo ni sala aliyowafunza Yesu Kristo wanafunzi wake jinsi ambavyo mapenzi ya Mungu yatatendeka. Because it is not your will, your prayer to be answered. Sio mapenzi yako ujibiwe maombi. Sio kila mtu mpendwa anayeomba anajibiwa. Sio kila mtu anapiga magoti maombi yake yanakuja. Sio kila mtu anamlilia Mungu, Mungu anamtoa machozi. No, ni mapenzi ya Mungu yatendeke kwa maisha yako. First, you have to believe. After listening to the word of God, next you must believe. Na nikasema kwamba usiitishe Mungu vitu kama uamini. You will be wasting your time. And another one, obey the word of God. When you obey the word of God, Mungu atakupa watoto. Wewe mtu unayenitazama, wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama popote ulipo, uwe uko Migori, uwe uko Siaya, uwe uko Homa Bay, uko Nyamira, uko Kisii, uko Kilgoris, mpendwa, sikia. Mtu asije akakwambia mambo ambayo hayafai kwa maisha yako. Sikia. When you listen to the voice of the Lord, you believe, you obey, your prayers will be answered. Maombi yako yatajibiwa. Wakati umeamini, hakuna jambo ambalo litashindikana.
Utazaa matunda wakati ambapo umeamini. Mapenzi ya Mungu yatatendeka ili uzae matunda kwa maisha yako wakati ambapo umetii sauti ya Bwana. Obey the voice of the Lord if you want the will of God to be done in your life. For example, ninasemanga kila wakati ya kwamba usikose kufika kanisani. Jaribu tu hata siku moja ufike kanisani, uone huyu Mungu ambaye wengine wanayemshuhudia vile anavyowatendea mambo makuu. Wengine wamepokea watoto, wengine walifunguliwa, wengine magonjwa yamehama yamekwenda, wengine wamepata kazi zao, wengine laana zimepomoka. Why? They listen to the word of God and they obeyed the word of God. Now they are free from limitations. They are free from altars. They are free from curses. Praise the living God. Now, utazaa matunda wakati ambapo umefanya haya mambo nimekutajia. Listen to the word of God, believe, obey, and trust in God, and also have faith for what you have prayed for. And nimesema ya kwamba huwezi anza kuomba kama uamini yule ambaye unayemuomba atakupatia jambo lile ambalo unalolitaka. Kitu kingine, take time to read the word of God and take time to listen to the word of God. Chukua wakati kusoma neno la Mungu na chukua wakati kutii sauti ya Bwana na kusikiliza sauti ya Bwana. Utapokea mapenzi ya Mungu na yatafanya kazi katika maisha yako. Ni mtoto unatamani tu ndiye anayekusumbua. Listen to the word of God. Ni maisha ambayo ni umaskini umekusumbua na umeona hiyo matatizo imekuwa mengi. Just obey the voice of the Lord. Just believe in the voice of the Lord. Just listen to the word of God and have faith. Have faith. Everything will work for those people who have faith. Hata ukitazama katika Biblia, Abrahamu hakuwa na mtoto, Sara hakuwa na mtoto, lakini Mungu alipomwambia Abrahamu, nataka nikubariki uwe baba wa mataifa ili umiliki utajiri. Na Mungu akamwambia, nenda ukanifanyie ibada, nenda ukachukue dhabihu ukanifanyie ibada, ukanitolee sacrifice. Ibada ni sadaka, ibada ni sacrifice. Ibada bila sadaka hiyo sio ibada, haijakamilika. Ikiwa wewe ni mwombaji, umeomba na unaomba kabisa na ufanyangi ibada ya kumtolea Mungu, hiyo ibada haitakamilika. Ndio maana hata wengine majibu yao haikuji. Lakini Abrahamu, he obeyed the voice of the Lord. He went and he bring the sacrifices, akamtolea Mungu. Alipofanya hivyo tu, alimwambia Abrahamu, nenda ukanifanyia ibada, maana utamiliki. Chochote ambacho ni cha muhimu katika maisha yako lazima ukifanyie ibada. Ukitamani mtoto, nenda fanya ibada. Ukishaombewa, nasa fanya ibada kwa kumtolea Mungu dhabihu ama sadaka ili ifungue maisha yako. Watu wengi hawajuangi hiyo, na watu wengi wanapohubiriwa hivyo wanaona ugumu kwa moyo wao ili kumtolea Mungu. Sikia mtu wa Mungu, ibada iliyokamilika inatolewa sadaka. Ibada ambayo unataka ikufanyie jambo katika maisha yako itakupatia kile ambacho unataka. Abrahamu alipofanya hivyo, mke wake Sara alipokea mtoto, alipokea mtoto. Na baada ya kumzaa Isaka, tena jaribu la pili ikaja kwa Abrahamu. Mungu akamwambia, nataka uende tena unitolee dhabihu. Hakuwa na sadaka, hakuwa na chochote. Alibeba tu kuni na mtoto wake Isaka. Alipoenda mlimani, hakuwa na lolote ambalo angeenda kusacrifice. But alipofika mlimani, sasa amefanya kila kitu, anangojea Mungu atoe dhabihu ili afanye ibada. Akasikia sauti ya Mungu. Abraham, Abraham, angalia nyuma yako. Alipoangalia nyuma kulikuwa na kondoo. Ile kondoo akafanya, alipofanya ibada akamaliza, akamtolea Mungu dhabihu. Oh, he obeyed the voice of the Lord. That is why Abraham was very rich. He was a man of grace because alipokuwa akifanya ibada lazima angesikia sauti ya Mungu. Lazima angeamini Mungu amezungumza.
Lazima angesikiliza neno la Mungu na atii sauti ya Mungu. That is why Abraham is a father of grace. Just believe your prayer even if you have not seen what you are praying. Amini maombi yako kwanza kabla hata hujaanza kuzungumza. Wacha akili zako zikubali ya kwamba you are talking to the living God. You are talking to the Father of Jacob. You are talking to the God of Jacob. You are talking to the God of Shadrach, Meshach and Abednego. You are talking to God of Abraham. Wakati umeweka mawazo yako ya kwamba umeamini hata kabla hujaona kile ambacho unaombea, amini imetendeka. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ukishaamini katika maisha yako, yale ambayo umeyaombea yatafanikishwa, yatakuwa na kibali na majibu yako yatakuja. Kwa nini watu wengi majibu hayakuji? Wako kanisani miaka mingi, lakini wameomba hawana chochote. They are very poor because they pray, they don't know whom they praying to. They don't know how to believe on those words they are praying. Hawaamini hata maombi yao. Imagine, unaweza pata katika nyumba ya Bwana kuna Mkristo tu, yeye akianza kuomba hata hajui kenye ameombea, haamini hata kama imetendeka. Ndio maana inasemekana ya kwamba ukiamini yale yanayofanyika kwa wengine yatafanyika kwako. Naomba mtu ambaye unayenitazama, mapenzi ya Mungu yatendeke kwa maisha yako. Chochote unachoomba kwa imani tu ifanyike kwako katika jina la Yesu Kristo. Let us read the word of God in the book of Romans 10 verse number 14. Let me read this in Swahili. The Bible says, basi wamuitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo muhubiri? Praise the living God. In the book of Romans 10 verse number 14, from number 14, the Bible says, basi wamuitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Wahubirije pasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Lakini sio wote waliotii ile habari njema. Sikia, hapa ndio shida iko. Sio wote wanaoamini mahubiri, sio wote wanaoamini maombi. Wengine wanasema maombi siendi, lakini sikia, prayer has power to give everything what you need in your life. Lakini si wote waliotii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyesiamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. There is no way you can believe if you have not listened to the word of God. Maana imani huja kwa kusikia, na kusikia hutoka kwa kusoma neno la Yesu Kristo. Hapo ndipo imani inakuja. Ukishasoma neno la Mungu, sasa unapata kibali ya kuamini yale ambayo unayoyataka yanafanyika kwako. Ikiwa ni mtoto unataka, ikiwa ni wachawi wanakusumbua, utavunja hizo maroho, because you have the spirit of power which comes from the word of God. Verse number 18. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia, sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. 19. Lakini nasema, je, Waisraeli hawakufahamu? Kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa, kwa taifa lisilo na fahamu nitawaghadhabisha. Na Isaya anao ujasiri mwingi asema, nalipatikana nao wasionitafuta, nilidhihirika kwao wasioniuliza. Romans 10 verse number 14. How can they call on one whom they have not believed? And how can they believe in one whom they have not heard? And how they can hear without someone preaching to them? And how can they preach unless they are sent?
And it is written, how beautiful are the feet of those who bring good news. But not all the Israelites accepted the good news. But Isaiah says, Lord, who has believed our message? Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word of Christ. But I ask, did they not hear? Of course, they did. Their voices has gone out into all the earth, in their words to the ends of the world. Biblia inasema kwamba watasikia aje wasipohubiriwa? Na itawezekana aje pasipo mhubiri? Biblia ikasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kupitia kusoma neno la Yesu Kristo. Watu wengi wanahubiriwa, watu wengi wanaambiwa neno la Kristo. Mapenzi ya Mungu hayatendeki kwao kwa sababu hawaamini lile linalofundishwa. That is why most of people, they are failures in their lives. But leo ninakutabiria na ninakwambia kwamba you will not be a failure again in the name of Jesus. Mungu akuinue kutoka kwa hizo vifungo. Hapo ambapo shetani alikufungia, hata neno la Mungu likija huwezi amini, ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yatoke kwako, laana zivunjike kwako, matatizo yafunjike kwako. Pokea hizo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sio mkia, wewe ni kichwa, hautashindwa. Biblia inasema kwamba utaishi, na ukiishi lazima utasimulia matendo ya Mungu, na hakika hayo matendo yatakuja tu kwa mapenzi ya Mungu yakitendeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Don't call God if you don't believe. Don't call God if you don't believe. Don't pray if you don't believe. Please have faith. Believe in what you are praying. Amini kile unachoomba. Usiombe kama haumuamini umbaye unayemuita. Praise the living God. In the book of Luke 11 verse number 1, let me read it. The book of Luke 11 verse number 1. Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamee dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunasamehe kila tumwaminie. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. They asked God on how to pray. Yesu akawaambia, msalipo ombeni hivyo. So ukishaomba hivyo, ni mapenzi ya Mungu maombi yako yakajibiwa katika maisha yako. Let me read in the book of John, John 14 verse number 13 and 14. I want you to listen. John 14 verse number 13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. 14. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitafanya. Oh my God. Lolote uombalo kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atalifanya. Nanyi mkiomba kwa jina langu, hilo nitalifanya, na Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mapenzi ya Mungu ndiyo yanatendeka. Tukimuita kwa jina lake, maombi yatajibiwa. Wengi wanaomba kwa sababu ya shida zao. Wengi wanaomba kwa sababu wamefika mwisho. Wengi wanaomba kwa sababu wanatamani mtoto wao aajiriwe kazi, lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Kuanzia leo, if you want things to work good for you, pray in the will of God. When you pray by the will of God, it is possible, na kila kitu itafanyika Katika maisha yako. Before you pray, you must know whom you are talking to. Before you pray, allow God's will in your life. Before you pray, allow God's will in your life. You need a marriage, allow God's will. You are poor, allow God's will. You are sick, allow God's will to heal you. It is not your will to be healed, but it is God's will to you to be healed. Sio mapenzi yako upone, ni mapenzi ya Mungu yafanyike kwako upone. Hauna ndoa, mapenzi ya Mungu yatimie. Sio mapenzi yako uolewe, ni mapenzi ya Mungu uolewe. Maana sio wote walioolewa wako na amani. Sio wote ambao waliotamani kukaa kwenye ndoa wamefanikiwa, lakini walioacha mapenzi ya Mungu yakatendeka walifanikiwa. Wengi waliangalia jamaa ako na gari, msichana ako mrembo, lakini kuishi imeshindikana. Allow the will of God to be done in your life. When you start praying, organize your prayer. Make your prayer to be perfect before God so that the will of God can be done in your life. Panga maombi yako, panga vile ambavyo unataka Mungu akutendee, na sio kwa mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu yatendeke katika maisha yako. Mungu akikubariki, usimsahau mahali amekutoa. Mungu akikuinua, don't forget where you have come from. Mungu akikubariki, usisahau kwenda kanisani. Mungu akikubariki, usisahau aliyekuombea ukabarikiwa. Mtu wa Mungu, ni nini unangoja? Mapenzi ya Mungu yatendeke kwa maisha yako. Fanya juhudi, fanya vile ambavyo utafanya. Amini Mungu tu kila wakati. Hizo namba ambazo ziko hapo katika screen yako, hizo ni namba zangu. Unaweza kunitafuta, unaweza kunipigia simu, unaweza kuja kanisani tuombe na wewe pamoja. Mapenzi ya Mungu yatendeke. Hilo unalolihitaji litafanyika kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, sikia, mtu asije akakudanganya kwamba ana uwezo wa kukubadilisha. Mapenzi ya Mungu ndiyo yatakubadilisha. Ni mapenzi ya Mungu upate kile unachotaka, sio akili zako, sio mapenzi yako. Tafadhali naomba sana, fanya vile ambavyo utafika kanisani. Jumapili hii niko na ibada pale kanisani. Niko na ibada pale kanisani. A prophetic service. Come for your prophecy in the mighty name of Jesus. Our church is located in Kisii Town, Kisii Nyamira Road, in the place we call Stage Miwa. Kanisa letu liko hapa tu Kisii Town, barabara ya Kisii Nyamira, mahali kunaitwa Stage Miwa. Ukikosa kutupata, tutafute kwa hizo namba ambazo ziko kwa skrini yako, hizo namba ambazo zinapita hapo chini kwa mahubiri hayo, kuna namba zinapita hapo chini. Tafadhali ufike kanisani, upone, urudi nyumbani ukiwa mzima. Ufike kanisani, upokee ndoa yako, urudi nyumbani ukiwa mzima. Ufike kanisani, pokea kazi yako, urudi nyumbani ukiwa mzima. Ninakukaribisha, usikose Jumapili hii, a prophetic service and thanksgiving service. Please anza kupanga kuanzia leo Thursday, kesho na Jumamosi, utafute vile ambavyo utafika kanisani, na naamini ya kwamba hautabaki jinsi ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Ukitaka kutafuta hizo namba ziko hapo kwa skrini tu, zinapita hapo chini ya mahubiri yangu, na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. May the will of God be done in your life. Shalom, shalom. I'm very glad and eager waiting you to come in our church in Sunday service, which is a prophetic service. Sitangoja kukusubiri kanisani, ufike na ubarikiwe. God bless you. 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 God bless you.